Allah ya Allah, Allah ya Allah.
Siku hii ya leo ni siku ambayo tunamkumbuka mtu ambaye mimi na nyinyi tunakubaliana kwa yoyote ambaye amesoma historia vizuri na kwa umakini ya kwamba mtu huyu ni mujaddidul qarn alwahid wal 20.
Khomeini tumekuwa tukimhesabu kama kiongozi mkuu wa kidini, kumbe aliona dini ina nguvu sana kuliko kitu chochote.
And called all the Muslim Ummah, specifically in this month of Ramazan, to come out on the last Friday of the month of Ramazan and raise their voice against the oppression which is going on globally.
And today his message lives. It lives through the fight against oppression. So the greatest message of Imam Khomeini is that we should fight against oppression.
Allah, Allah ya Allah, Allah ya Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى.
صدق الله العلي العظيم.
Imam Khomeini tarehe 26 Januari mwaka 1978 aliwahi kusema, wakati Uislamu unapoweka msisitizo juu ya upinzani, juu ya mukawama dhidi ya madhalimu na waasi, upinzani huo unakuwa ni upinzani adilifu. Lakini uadilifu maana yake ni nini? Uadilifu maana yake ni kutoruhusu kudhulumiwa na kunyima kila aina ya mwanya ambao utasababisha wewe kudhulumiwa. Haya ni maneno adhimu ambayo katika ulimwengu wa sasa, wakati tukishuhudia dhulma jinsi ilivyotapakaa kila mahala, yanatukumbusha wajibu wetu juu ya kusimama bega kwa bega na wanyonge. Baada ya hapa, naomba nikaribishe shairi litakalosomwa na Hassan, na baada ya hapo tutaenda moja kwa moja katika lecture itakayoanza na Maulana Sheikh Jalal.
Shukurani kwa jalia salamu wa amini Yasini na familia vielezo vya dini ni Ali na Zaaria Hasani hata Huseini yaikomboa dunia mipango ya Khomeini. Kwa waliohudhuria Mola awape amani. Leo mmeitikia mwaliko wa thamani, yafai tabia idumishwe maishani. Yaikomboa dunia mipango ya Khomeini. Wazalendo wa dunia kila mtu atamani, kusiwepo na ghasia bara wala baharini. Bango akalizindua Maulana Khomeini. Yaikomboa dunia mipango ya Khomeini. Kama asingezaliwa mtukufu Khomeini, nani angetundia serikali ya Irani iwezayo kukemea ubabe wa Marekani? Yaikomboa dunia mipango ya Khomeini. Serikali za dunia ingawa zimebaini, nchi zilizoendelea zaleta umasikini, zinashindwa kukemea isipokuwa Irani. Yaikomboa dunia mipango ya Khomeini. Umati ukazindua baba yetu Khomeini. Kuna janga la dunia maarufu Zayuni, ambapo limevamia nchini Palestini. Yaikomboa dunia mipango ya Khomeini. Mazayuni wamezua uongo bila kifani, kwamba wameteuliwa na Mwenyezi Rahmani, nchi wakaahidiwa kuishi Falastini. Yaikomboa dunia mipango ya Khomeini. Japo wanasingizia maandiko ya kidini, kila siku ni kuwa wenyeji wa Falastini. Leo amewafichua Sayyidi Khomeini. Yaikomboa dunia mipango ya Khomeini. Dunia yateketea kwa sera za Mazayuni, Sote tukiwasomea wataingia huzuni. Jukwaa la kusemea kalijenga Khomeini. Yaikomboa dunia mipango ya Khomeini. Myahudi kazembea kwa raha za duniani, joho la kuhutubia kalivaa Mzayuni, kafuta kila hisia za maisha ya mbinguni. Yaikomboa dunia mipango ya Khomeini. Gaza inashambuliwa na jopo la Wazayuni, hakuna raha Syria, pembe zote Arabuni, Afrika na Asia, viumbe wako tabuni. Yaikomboa dunia mipango ya Khomeini.
Asante kwa shairi. Katika mkusanyiko wetu hapa leo mnaona watu wa dini mbalimbali wamekutana kwa ajili ya kumzungumzia Imam Khomeini. Imam Khomeini alikuwa na maneno ambayo alikuwa yanawalenga Wakristo wote na Mayahudi na kila ambao wanaamini juu ya vitabu vya mbinguni. Alikuwa akisema, enyi wafuasi wa Yesu Kristo, msiache mafundisho yake matukufu na amri zake vikawasilishwa vibaya kwa mataifa ya ulimwengu yanayodhulumiwa kupitia mataifa yanayodhulumu. Kwa hivyo ni wajibu wa kila kiongozi wa dini, mbali na itikadi ya dini yake, kusimama kidete kuhakikisha kwamba wale wanaodhulumu hawawi ni wawakilishi wa itikadi sahihi ya mafunzo ya dini za mbinguni. Baada ya hapa, naomba nimlete kwenu Maulana Sheikh Jalal ambaye ni kiongozi wetu, aje atuelezee theme ya leo, mtizamo wa Imam Khomeini.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Thumma as-salatu was-salamu ala rasulillah khayri khalqillah البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. Ndugu zangu viongozi wa siasa, maprofesa na hususan Profesa Lukumba, wasomi na mashekhe mbalimbali ya kina baba na kina mama, pamoja na maulama na viongozi wa kidini na walimu wa madaris, pasi na kuwasahau maaskofu na wachungaji, uhayikum bitahiyati lislami almubaraka, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu almawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi almajid: innal ladhina tawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ard qalu alam takun ardu Allahi wasi'atan fatuhajiru fiha faulaika ma'awahum jahannam wasaat masira. Suratu Nisa aya ya 94, Mwenyezi Mungu anasema, hakika wale ambao wanawaua wao malaika, lakini wakiwa hapa duniani kazi walioifanya walikuwa ni watu wa kuwadhulumu watu. Wakati wa kutolewa roho zao, malaika wanawauliza, nyinyi mlikuwa wapi? Mbona mko katika mazingira haya mabaya? Wanajibu wakisema, Tulikuwa sisi duniani tukifanywa wanyonge, tulikuwa wanyonge, tulikuwa hatujiwezi. Ndiyo maana leo roho zetu zinatolewa tukiwa tumejidhulumu nafsi zetu. Malaika wanawauliza, kwani nchi ya Mungu, ardhi ya Mungu si ni kubwa, ni pana? Mlikuwa hamuwezi kwenda mahala ambapo hapana dhuluma mkaishi vizuri? Watu namna hiyo, Mungu anasema, watu namna hiyo makazi yao siku ya Kiyama ni Jahannam, na hakuna makazi mabaya kama vile moto wa Jahannam. Siku hii ya leo ni siku tunamkumbuka Ayatullah al-Udhma Al-Mujahid, tunamkumbuka mmoja katika maayatola wakubwa. Siku hii ya leo tunamkumbuka mmoja kati ya maurafa wakubwa, kati ya mutasawifun, kati ya watu waliojitolea kufanya mambo ya kiroho na mambo ya kidini. Siku hii ya leo ni siku ambayo tunamkumbuka mtu ambaye mimi na nyinyi tunakubaliana, kwa yoyote ambaye amesoma historia vizuri na kwa umakini, ya kwamba mtu huyu ni mujaddidul qarn alwahid wal 20. Ni mtu kwa kweli ujio wake ulikuwa ni kuupa nguvu Uislamu katika karne ya 21. Wakati nikimsoma huyu bwana, kila kipengele ninachokizungumza lau tunataka tukifanyie muhadhara kinakuwa muhadhara peke yake. Yani lau tunataka kuzungumzia kwamba je, ni kweli Khomeini aliupa nguvu Uislamu, tunataka muhadhara peke yake kuelezea wapi aliupa nguvu. Lakini nataka niwaambieni kwa wale watu wanaosafiri safiri nje, kabla ya kujitokeza Ruhullah Al-Musawi Al-Khomeini, kabla ya Ayatollah Khomeini, ilikuwa ni aibu huko nje mtu kutamka mimi ni Muislamu. Huyu bwana ndiye aliyeleta fahari, mtu anaweza akasema mimi ni Muislamu. Lakini nataka niwaambieni zaidi kwa wale watu wanaosafiri safiri, kabla ya huyu bwana, jaribu kuangalia airport zilizopo duniani. Ilikuwa kupata mahala pa kupata rakaa pa kuswali ilikuwa ni something ngumu, ni jambo zito, halipo. Baada ya Khomeini leo, nenda airport, 90% duniani kuna sehemu ya kuweza kuswali adhuhuri, alasiri, magharibi, isha pamoja na swala ya asubuhi. Mswalieni Mtume. Kwa hivyo mheshimiwa huyu ana mengi ya kuzungumzwa naye. Mada yangu na maudhui yangu niliyopangiwa ilikuwa ni mtazamo wa ujumla wa al-Imamu al-Khomeini, mtazamo wake kwa ujumla, na nikasema nitazungumzia nukta tano kama muda utaruhusu. Nukta ya kwanza alikuwa nizungumzie mtazamo wake katika kuwasaidia wanyonge, almustadhafin, mtazamo wake kwenye kuwasaidia wanyonge, mtazamo wake fima yataallaqu bil aradhi alfalestiniyati almuhtalla, mtazamo wake kuhusiana na ardhi ya Palestina iliyonyang'anywa na iliyokaliwa kimabavu. Tatu, tulikuwa tuzungumzie mtazamo wake kuhusiana na Masjidul Aqsa, msikiti mtakatifu wa Palestine, qibla cha kwanza cha Waislamu, qibla cha kwanza cha Waislamu. Nukta yetu ya nne ilikuwa ni mtazamo wake kwa ujumla kuhusiana na Alhurriyatu wal istiqlal. Khomeini anasemaje kuhusu uhuru? Freedom. Khomeini anasemaje kuhusu uhuru? Khomeini anasemaje kuhusu kujitawala? Maneno makubwa na mazito. Lakini nukta ya tano ya mwisho ilikuwa ni mtazamo wake kuhusu nchi za kibeberu na nchi za kibepari. Vipi zinavyotuangalia sisi watu wa ulimwengu wa tatu? Vipi zinavyotuangalia sisi watu ambao wanakaa tu wakatugawanya wanavyotaka wao? Tuanze na hii nukta ya kwanza, nukta ya mtazamo wa al-Imamu al-Khomeini Quddisa sirru kuhusiana na nusratul mustad'afin, kuwasaidia watu wanyonge. Khomeini katika mambo ambayo atakumbukwa nayo kwa wale watu wanaomfuatilia na kumwangalia kwa makini, mmoja katika mambo aliyoyatangaza mapema ni kuwasaidia wanyonge, nusratul mustad'afin. Na Khomeini alikuwa akiitakidi ya kwamba unyonge ni haramu. Why? Kwa nini sisi ni wanyonge? Haihata minna adhilla, marufuku mtu kuwa dhalili. Sisi wanadamu, Mungu anasema ndani ya Qur'an, walaqad karramna bani Adam, sisi tumempa heshima mwanadamu, sisi tumempa utukufu mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu ana izza, mwanadamu ana utukufu, mwanadamu ana heshima, mwanadamu ni bora kuliko kiumbe chochote unayemsikia duniani. Mwanadamu dhu nafhatun ilahiyya, mwanadamu ana roho ya Mungu. Wanafakhna fihi min ruhina, tumetia roho ya Mungu. Roho ya Mungu iko ndani ya mwanadamu. Kwa hivyo mwanadamu sio kitu cha kawaida, sio mtu wa kuishi dhalili dhalili. Kwa hiyo Khomeini, moja ya nukta yake nzito na muhimu ni nusratul mustad'afin, kuwasaidia wanyonge, kuanzia watoto mpaka kufikia wanawake. Na jambo la wanawake kama wanyonge katika mambo ambayo Khomeini alipigana kwa ajili yake, moja ni jambo la akina mama. Billahi alaik, Jamhuri ya Kiislamu ya Iran chini ya mwanzilishi wake al-Imamu al-Khomeini, kama kuna mahala duniani kuna haki za wanawake na haki za akina mama, hakuna kama nchi ya Iran. Wapi utamkosa mwanamke wa Irani? Utampata kwenye viwanda vya kutengeneza magari. Askofu Banza atakubaliana na mimi hapa kwamba tukisijui kama tunao akina mama wanaoendesha teksi hapa Dar es Salaam. Lakini la kushangaza na maajabu, ndani ya serikali ya Kiislamu ya Iran chini ya mtazamo wa Khomeini, wapo hata akina mama wenye hijabu zao na wao ni madereva wa teksi, lakini yuko ndani ya hijab. Saleni Mtume. Ukienda upande wa jamiati, universities, waliojaa ni akina mama. Ukija upande wa wanaocheza sinema, wanawake wanaocheza sinema wakiwa ndani ya hijabu. Khomeini ameonyesha kwamba hijabu inawezekana ikafanyiwa kazi any place, mahala popote na sehemu yoyote. Kwa hivyo bwana huyu alikuwa moja ni kuwanusuru wanyonge hawa. Lakini Khomeini katika vitu alivyoangalia, aliangalia mbona watu wana njaa, mbona watu hawajiwezi. Baada ya kushinda mapinduzi yake, baada ya kushinda harakati zake, akatengeneza kitu alichokiita Jihadul Bina, taasisi maalumu ya kusaidia wanyonge. Imefanya maajabu katika nchi ya Iran, imefanya maajabu. Leo hii nikizungumza, vijiji vyote vya Irani, zaidi ya vijiji 3,000 vina maji salama. Vijiji vyote vina maji salama, vina barabara ya lami, vina taa masaa 24, vijiji vyote, na vina bomba la gesi ya kupikia ndani ya nyumba ya kila mtu. Kwa nini? Kwa sababu Khomeini malengo yake ni kumnyanyua mnyonge, nusratul mustad'afin.
Alielekeza nguvu zake hawa wanyonge wanyanyuke, hawa walala hoi ambao siku zote wanatafuta luqmatul aish, watapata wapi tonge la chakula? Hili Khomeini amelisambaratisha katika nchi ya Iran. Vikwazo vya zaidi ya miaka 30 na hakuna nchi inaweza kuvumilia vikwazo hivyo. Mabwana hawa wameweza kusurvive na wanaishi na wanakula vizuri kuliko wale wanaodai kwamba wana uhuru katika nchi zao. Kwa hivyo aliwalenga wanyonge. Na mimi ninatamani viongozi wa Kiafrika, viongozi wa nchi za ulimwengu wa tatu waelekeze macho yao kuwanyanyua wanyonge na kuwasaidia wasiojiweza. Jambo jingine katika kuwasaidia wanyonge, mtazamo wake alivyokuwa anawaangalia watu duniani ambao ni wanyonge. Kila aliyekuwa mnyonge duniani, Khomeini msaada wake ulimfikia. Kila aliyekuwa anataka utu wake urudi awe mwanadamu. Nani amesema kuna watu wanayo haki ya kuishi mabwana? Nani amesema kuna wengine wana haki ya kuishi watumwa? Bali nani amegawanya kwamba kuna watu wa ulimwengu watatu? Nani kasema? Wai ulimwengu watatu? In hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzala Allahu biha min sultan. Hayako ndani ya Qur'ani wala hakuna katika Biblia kwamba kuna nchi hizo za ulimwengu watatu. Ni ugawaji ambao si wa kisawasawa. Kwa hiyo Khomeini alielekeza mtazamo wake, watu hawa wasiojiweza, hawa wanaoambiwa ulimwengu watatu, kuwasaidia kwa hali na mali kila alipoweza. Bali alikuwa hata akizungumza na kusikitika, kwa nini hizi nchi zinazoitwa ulimwengu watatu zipangiwe mpaka mfumo wa kujiendesha, zipangiwe? Mimi ninakumbuka miaka ya 80 ulipoingia mfumo wa vyama vingi kwetu Afrika na hususan Afrika Mashariki, baadhi ya nchi zilipiga kura, wananchi wake walipiga kura. Walipopiga kura, Waafrika wenyewe walikuwa bado hawajui umuhimu wa vyama vingi au hawana habari na vyama vingi, wenyewe wana chama kimoja. Lakini kwa sababu nchi za magharibi zinataka vyama vingi, ikabidi zikubali. Kwa hiyo nchi za Kiafrika ziliingia kwenye mfumo wa vyama vingi si kwa matakwa ya watu wao, la, wenyewe mabwana wakubwa wanataka lazima sasa mfumo ubadilike. Hili Khomeini alikuwa mpinzani nalo. Nani amesema kwamba hata haki ya kujitawala, haki ya kupanga tuendeshe vipi serikali zetu, nyinyi mtupangie? Huu ni unyonge. Alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha. Nani kasema kwamba huo ndio mfumo? Bali na mifumo mingi tu. Bali wakatupangia sisi ulimwengu wa tatu demokrasia wanayoiona wao. Hivi ni kweli huko kwao kuna demokrasia? Profesa Roger Garaudy aliandika na kuthibitisha kwamba kinachosemwa kwamba Mayahudi wameuawa kwa idadi ile kubwa na utawala wa Nazi kipindi hicho ni makosa, ni wrong. Profesa yuko ndani ya Ufaransa, hao ambao ndio wasimamizi wa demokratia, wa demokrasi. Roger Garaudy anaandika kwamba hii idadi ni uongo, si kweli, haikufika idadi hiyo. Unajua kilichotokea? Bwana huyu ameshtakiwa kwamba anapingana na hali halisi, akashtakiwa miaka 10 jela au alipe mabilioni ya euro. Nchi za Kiislamu wakati huo miaka ya 90 zikakusanyika kumlipia profesa huyu Muislamu, Profesa Roger kutoka Ufaransa. Sasa hawa Wafaransa wanaotuambia kwamba tuishi kwa demokrasi, ni demokrasi gani hii? Msomi profesa anayeprove kwamba hili jambo ni uongo, anaambiwa huyu ni mpinzani na lazima afungwe. Kwa hivyo hawa wametufanya kwa unyonge wetu, tulivyojifanya wanyonge, wao ndio waweze kutupangia system wanayoiona wao. Na mwisho la kusikitisha zaidi ni ninavyoliangalia bara la Afrika Na ninavyoziangalia nchi za Afrika, ni neema ipi? Fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, ni neema ipi ambayo Mwenyezi Mungu hakutupa sisi wa Afrika? Neema ipi? Kama ni misitu, bara la Afrika ni bara la misitu. Kama ni maziwa, bara la Afrika linaongoza kwa maziwa. Kama ni ardhi yenye rutuba ambayo haihitaji hata mbolea ya samadi, ni bara la Afrika. Ardhi, maji, misitu. Why? Kwa nini ni maskini kiasi hiki? Swali la kujiuliza hili. Billahi alaik, ayu naw'in min almaadin la tujadu fil aradi alafariqa, ni madini yapi ambayo hayapo katika bara la Afrika? Madini yapi? Bali kuna madini hayapatikani duniani isipokuwa yapo Afrika. Kwa nini wa Afrika hawafaidiki na madini yao? Kwa nini hawafaidiki na kilimo chao? Aliyun karramallahu wajha wa radiyallahu anhu wa salamullahi alayhi. Sayyidina Ali anasemaje, mwanafunzi wa Mtume? Anasema man wajada ardan wa ma'an faftaqara abadahu Allah, yoyote mwenye kumiliki ardhi akawa ana ardhi safi na ana maji, alafu akawa omba omba, bado anahitajia msaada asaidiwe, huyo ana matatizo na Mungu wake. Naomba mswalie Mtume. Kule Mkange tuna ardhi nzuri, tuna maji safi, alafu bado ni omba omba. Tuna matatizo sisi. Abadahu Allah, hatuko salama. Kwa hivyo natamani viongozi wa bara la Afrika, viongozi wa Afrika waelewe wapi matatizo yako wapi. Namkumbuka Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4 aliwahi kutembelea moja ya nchi. Alipofika, aliposhuka airport, wanahabari wakamzonga, wakamuuliza, Mheshimiwa, kwa nini hamfaidiki na dhahabu mliyokuwa nayo Tanzania? Akasema sijui. Na alikuwa na haki kusema hajui. Hajui kweli. Ndiyo. Kwa hivyo ni istidhaaf, tumefanywa kuwa dhaifu wakati la si dhaifu. Tuna maprofesa, tuna wachumi, tuna wataalamu. Kwa nini maprofesa hawa na uchumi na wachumi hawa hawatutoi kwenye matatizo ya huu udhalili tuliyokuwa nao? Kunatakikana jambo lisome lieleweke. Nukta nyingine ambayo napenda niishirie ni nukta ya Imam Khomeini, mtazamo wake kuhusu Palestine. Naomba nisome maneno haya mazuri sana ya bwana huyu mheshimiwa. Khomeini anasema, law anna qadata ad-duwal al-islamiyya kafu an itharati al-khilafat ad-dakhiliyya wa ta'arrafu ala al-ahdaf al-ulya lil-islam wandafa'u nahwa al-islam lama asbahu asra wa adhilla lil-istimar bihadhihi as-sura innaha khilafatun qadat ad-duwal hiya allati tu'aqqidu al-mushkilata al-falastiniyya wa tahulu duna halliha wa tahulu duna halliha. Khomeini anasema jambo la Palestina mbona ni jambo dogo. Hali ya Wapalestina wanayoishi leo ilikuwa jambo la Wapalestina linaweza kutatuka tu. Wapalestina, Waislamu na Wakristo na Mayahudi wakaishi vizuri tu pasi na mushkeli kama walivyokuwa katika historia. Wa Mayahudi wameishi Palestina, na Wakristo wameishi Palestina, na Waislamu wameishi Palestina. Ndugu wakielewana hawana matatizo yoyote. Balaa linatokea wapi? Al-Imam Al-Khomeini anasema lau viongozi wa nchi za Kiislamu wangeacha mivutano midogo midogo waliokuwa nayo. Wanavutana nini? Wanavutana, angalia Waislamu virozo na maajabu. Wanavutana, yule anasema bwana, ukiswali adhuhuri, ukiswali swala tano useme Allahu Akbar alafu ufunge mkono. Mwingine anasema ukiswali sema Allahu Akbar, achia mikono. Yani mpaka leo karne ya 21 Waislamu wanavutana, tufunge mikono tuachie mikono. Adui anataka hiyo mikono miwili aikate. Nyinyi mnataka kuachia na kufunga?
Adui anataka ikate. Kwa hiyo Khomeini anasema watu wangeacha tofauti zao hizi, wakajua nini malengo ya Uislamu. Tunajua nini malengo ya Uislamu? Tunajua Uislamu unataka nini kweli? Lakini nataka niwaambie kitu kidogo tu. Uislamu unawataka Waislamu waishi ni aizza, waishi ni waheshimiwa, wana hadhi, ni masaa. Ndivyo Uislamu unavyotaka. Uislamu unawataka Waislamu waishi wana uwezo. Waislamu wanatakana waishi 90% ya Waislamu ni maprofesa, 90% ya Waislamu ni watu wanaobeba masters, 90% ya Waislamu ni watu ambao wana PhD. Ndivyo wanavyotaka Uislamu. Malengo haya yanajulikana. Anasema lau wangejua malengo haya wakautambua Uislamu, wasingekuwa watumwa leo hii. Billahi alaik, na warudisheni katika historia miaka 70 Ulaya, wakati nchi za Kiislamu Mashariki ya Kati zilipozuia mafuta. Unajua wazungu walifanyaje? Walipanga misururu na vigaloni vya kutafuta mafuta. Waislamu miaka hiyo walipozuia mafuta yao, wazungu wamepanga misururu ya kwenda kununua mafuta, hakuna mafuta. Sasa nakwambia, nenda kasome habari ya OPEC, nenda kasome habari ya OPEC, alafu usome mashirika yanayochimba mafuta kwenye nchi za Kiislamu, faida wanayopata na faida wanayopata Waislamu. Masafa ma baina samai wal ard, ni masafa kati ya mbingu na ardhi. Pipa moja lililoshuka gharama yake hadi chini ya kuokota, ambayo mimi naweza kununua pipa hilo la mafuta mazito, mafuta ambayo hayajachujwa, yanapopelekwa kwenye mtambo, vitu vinavyotokea kwenye mafuta hayo ni utajiri wa ajabu. Ukisoma mashirika haya ya wazungu yanayopata faida. Kwa nini? Kwa sababu viongozi hawakujua malengo, hawakujua matakwa. Uislamu unataka nini? Uislamu unawatakia nini? Kitu gani? Adhilla lilistimari bihadhihi sura. Kwa hivyo khilafat, tofauti tulizokuwa nazo viongozi wa Kiislamu, mivutano midogo midogo. Je, tufuge ndevu? Ndevu ni sunna au kunyoa ndevu? Ndevu today, now we are talking about ndevu, lihya. Ulimwengu huu, karne hii, watu wanakwenda kwenye, wanataka kuishi Mars, watu wanataka kwenda kuishi Jupiter. Tunabishana Waislamu kuhusu ndevu. Kwa nini hatubishani kwamba Waislamu hawana university isipokuwa moja Tanzania? Why? Kwa nini mivutano yetu isiwe hatuna hospitali ya rufaa? Why? Kwa nini mivutano yetu isiwe vyuo vyetu vya dini havina mustawa, vinakubalika ndani ya wizara ya mambo ya nje na mambo ya ndani? Why? Kwa nini? Kwa sababu malengo ya Uislamu yametolewa kwetu, hatuyaelewi. Kwa hivyo Al-Imamu Al-Khomeini qaddasallahu asrarahu zakiya anasema watu Waislamu wangetambua hilo, jambo la Palestina lingekuwa dogo kabisa kulimaliza, jepesi kulimaliza. Leo ndugu zangu, ni kukueleza matatizo wanayoishi wa Palestina, Waislamu na Wakristo wa Palestina ni shida ya maajabu hujawahi kuona katika maisha yako. Watu wanaoishi mahala padogo palipozingirwa ni vifaru na maaskari, hauruhusiwi msaada wowote kuingia. Wapalestina leo wanaishi katika mazingira kila siku inayokwenda kwa Mungu, hakuna nyumba ya Mpalestina ambayo haivunjwi, hakuna. Leo tukiishi hivi tunavyozungumza, asilimia kubwa ya Palestina wamefukuzwa katika nchi yao, wamefukuzwa. Badala yake wameletwa Wamarekani, Warusi, watu kutoka sehemu tofauti wamekuja wakawekwa hapo, na wakazi wenyewe wenye nchi yao wamefukuzwa, wamejaa. Tanzania tunao huku, Uganda, Tunisi, Lebanon na kila mahala duniani umetapanyika. Sasa angalia dhulma ya dunia. Mpaka hivi sasa hakuna mbinu za kuwarudisha hawa makwao. Mbinu ni kuwaacha wakae huko huko walipokuwepo. Kwa nini dhulma hii kubwa? Ni kwa sababu mivutano midogo midogo iliyoko ndani ya jamii ya Kiislamu. Jambo la Palestina ni jambo la wanadamu, na napenda hapa nizungumze maneno mazuri kuyaelekeza. Napenda maneno haya kuiambia na kuielekeza kwenye serikali yangu takatifu, serikali yangu takatifu, serikali yangu ya Tanzania ya awamu ya 5. Serikali iendelee kuleta, iendelee kuitetea na kuliunga mkono jambo la Wapalestina kama ilivyokuwa Tanzania ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Naiomba serikali yangu takatifu iwe bega kwa bega na Wapalestina, kwa sababu sisi kama Tanzania tulikuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha uhuru wa bara la Afrika, uhuru wa wanadamu. Mwalimu Nyerere alikuwa mstari wa mbele na serikali ilikuwa mstari wa mbele. Umoja wetu Tanzania kati ya Waislamu na Wakristo, maelewano yetu mazuri tuliyokuwa nayo Tanzania, amani yetu tuliyokuwa nayo Tanzania, hayo yote hayatokuwa na thamani kama Wapalestina wataendelea kuishi hali ya kufukuzwa na hali ya kudhulumiwa na hali ya kunyang'anywa. Napenda niseme, Mwalimu Nyerere amewahi kuzungumza kuhusiana na mambo ya ubaguzi, akasema ubaguzi ni dhambi. Mtakapoanza kuwabagua watu, mtakwenda mtabaguana mpaka mwisho. Na kuiacha Palestina ikidhulumiwa katika mazingira yale ni dhambi, na dhambi hiyo haitobakia kwa Wapalestina. Iko siku Wanyamwezi na Wazaramu watafukuzwa katika nchi yao na kutakuwa hakuna mtu wa kuwatetea, kwa sababu tuliwaacha Wapalestina kule. Msalieni Mtume. Mwisho napenda nimalizie na mtazamo wa al-Imam al-Khomeini kuhusiana na Quds. Mheshimiwa huyu anasema, innani ad'u muslimi al-alami amma wal hukumat al-islamiyya ila at-tadamun wal ittihad liqat'i yadi hadha al-ghasib wa himatihi, kama ad'u muslimi al-alami kafa ila i'lani akhir jum'a min shahri Ramadan al-mubarak allati hiya min ayyam al-qadr. Mwisho napenda nieleze kwamba al-Imam al-Khomeini ametangaza ya kwamba Waislamu tunayo haki ya kutoka na kuiambia dunia Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwamba jamani, mbona wenzetu kule wanakufa na njaa? Mbona wenzetu jamani mmenyamaza kimya? Dunia ina haki, tunayo haki ya kutoka na kuiambia dunia. Kwa hivyo tunawaombeni Ijumaa ya mwisho tukutane hapa Kigogo, tutoke matembezi ya amani, matembezi ya upendo, tuiambie dunia kwamba jamani, mbona dhulma ya Palestina mnainyamazia kimya? Kesho na sisi hapa yatatukumba, watakuja wenye mabavu watatufukuza, nani atatutetea? Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, kama tadinu tudan, wa kama ta'mal tujza, kama unavyofanya wewe utakuja kufanyiwa. Nyinyi hamtaki kujali wa Palestina, na nyinyi mtakuja kufukuzwa hapa na Wazaramu na Wanyamwezi, hakuna mtu atakayewarudisha. Wala afwa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Katika maneno aliyoyasema Sheikh Jalala katika hotuba yake, na nukuu, amesema anaelekeza maneno haya kwa serikali ya Tanzania akisema serikali iendelee kuitetea na kuiunga mkono Palestina kama Tanzania ya baba wa taifa. Sisi kama Tanzania tulikuwa mstari wa mbele katika kutetea uhuru wa nchi za Kiafrika, lakini pia ameashiria watu wanaokandamizwa na wanaoonewa duniani. Na tunapozungumza watu wanaokandamizwa na wanaonewa duniani sasa hivi, hatuwezi tukawasahau watu waliopo Kashmir, hatuwezi tukawasahau walioko Pakistan wanauliwa kila siku, Hatuwezi tukawasahau mamia ya watu wanaouawa Syria. Hatuwezi tukawasahau mamilioni ya watu waliouawa kwa ajili ya ugaidi wa Daesh katika nchi ya Iraki. Lakini mwisho, kitovu cha madhulumia na dhulma zote kiko pale Palestina, ambapo kila siku wanauawa watoto na wanawake. Baada ya hapa, naomba nimkaribishe Profesa Charles Kayoka aje azungumze dakika chache.
Asalamu alaikum. Ingekuwa Ufaransa leo naye tungesikia yuko ndani amefungwa kwa kusema kwamba Wayahudi hawakuuawa kwa wingi kiasi hicho. Kule Ulaya ukizungumza tu kwamba nataka kuona hayo makaburi ya inayosemekana Wayahudi milioni 6 waliuawa, yani kitachofuata ni kwamba wewe unafuatwa na polisi unaenda kufungwa, hakuna mjadala, kwa sababu hiyo ni siri kubwa sana yenye kutaka kujenga propaganda kwamba hapa kuna taifa ambalo watu wake wako hatarini kumalizwa. Na kuna neno wanapenda kulitumia kwa Kiingereza linaitwa antisemitism. Yaani ukishasema tu huyu Netanyahu, huyu nani, basi wewe unawachukia Wayahudi. Lakini neno lenyewe Semitism manake ni watoto wa kizazi cha Waarabu na Wayahudi. Na ukiangalia kwa undani sana kihistoria, Semites wanapatikana Afrika, wanapatikana Uarabuni, miongoni mwa Wayahudi, na si ajabu Afrika ndio tuko wengi zaidi kuliko wao, lakini wao wamelinyaka lile neno, wamelifanya ni la kwao. Yaani historia ina mambo mengi, na bahati nzuri wale ambao wameshinda vita ndio wanaandika historia, kwa hiyo wanaacha historia ya ukweli, wanaandika ya kwao. Leo asubuhi wakati nafikiria nije kuzungumza nini, nilikuwa nasoma mahali fulani juu ya tathmini ya CIA, shirika la ujasusi la Marekani, juu ya Ayatollah Khomeini kwamba huyu ni nani. Wakasema kwamba huyu bwana akichukua nchi tu kutakuwa na ubaguzi yani racism, ubaguzi wa watu, ubaguzi wa rangi, kutakuwa na wanawake hawatapata nafasi katika nchi hiyo, na mambo mengi sana ambayo kama alivyosema mwalimu wangu hapa Sheikh Jalala sio kweli na hayakutokea hata baada ya yeye kuchukua. Ukienda Iran leo kila mtu ana nafasi, na sio tu watu wa madhehebu fulani tu au watu wa dini fulani tu, wote wana nafasi na wanaishi. Na mimi nimekwenda zaidi ya mara 5 na nimeenda sio tu Teherani, nimeenda na vijijini, kwa hiyo najua nini ninachokizungumza. Kwa hiyo sio zungumzi kutokana na ushabiki. Lakini nitaka kuzungumza mambo mawili makubwa. Kwanza kuhusu kilichotokea hivi karibuni kule Palestina, miaka 70 ya Al-Nakba na miaka 70 ya kinachoitwa uhuru wa Israeli. Na yalitokea matamshi. Tamshi la mwisho kabisa ni la juzi juzi la Netanyahu akisema kwamba hatutaki Irani iwe popote pale nchini Syria. Kabla ya hapo Mike Pompeo, waziri wa mambo ya nje wa sasa hivi wa Marekani, alisema Irani inafadhili Al-Qaeda. Na kabla ya hapo tunaona Marekani inajitoa kwenye mkataba wa nuclear, na nchi za Ulaya zinasema sisi hatujitoi, ukijitoa jitoe peke yako. India jana nafikiri kama sio juzi wamesema wao hawataiwekea vikwazo Iran. Sasa kwa nini haya mambo yamekuja? Nataka niseme kwamba kama kuna propaganda inayoendeshwa sasa hivi ni propaganda ya kuona kwamba Wairani wa Shia ni watu wahalifu, wanataka kufanya fujo na wana visa. Al-Qaeda ilianzishwa na Marekani mwaka 1979 ikafadhiliwa, na ukisoma historia vizuri, mzee Mohammed bin Laden wakati huo akiwa tajiri sana, aliungana na baba yake Bushi, babu yake huyu Bush aliyekuwa rais juzi, mtoto mzee Prescott Bush, wakawa marafiki na familia bin Laden inamiliki 7% ya uchumi wa Marekani.
Sasa hao inakuwaje? Na tunajua kabisa kwamba huyu mzee Muhammad ametoka Yemen akaenda Saudi Arabia akapata tenda za kujenga majumba kule, hatimaye akapata utajiri. Ya Saudi Arabia ndio iliyofadhili kuwepo kwa Al-Qaeda kama sehemu ya kueneza Wahabism. Nafikiri mnaelewa vizuri. Lakini leo Iran inaonekana ndio iliyoifadhili. Na sasa hivi Al-Qaeda imebadilisha jina, inaitwa jina lingine na iko Syria, inaungwa mkono na Marekani, lakini wanasema kwamba hao ndio wanafadhiliwa na Marekani, kitu ambacho sio kweli. Lakini kama mlisikia vizuri jana, kama sio wiki mbili zilizopita, wanasema kwamba Irani ikipigana tu ama Syria ikipigana na hilo jeshi ambalo wao wanalifadhili la wapinzani, watakuwa sasa wamechokoza maslahi ya Marekani. Sasa unakuta upande huu wanasema Al-Qaeda inaungwa mkono na Marekani na upande ule inaungwa mkono na Syria. Na kwa hiyo kama msipofuatilia vizuri haya mambo, mnaweza mkajikuta kwamba mnaisikitikia Irani, na yote yanayotokea hapa ni kinyume kabisa na ambayo Ayatollah Khomeini amesema. Na napenda sana kusoma kitabu hiki ambacho alikiandika na kikachapishwa baada ya kufariki, ambacho kinaeleza vizuri sana msimamo wake mambo yote kuhusu sera za nje na nini, na anasema kabisa kwamba nchi za Waislamu ni lazima ziwakaribishe Waislamu wote, washikane mkono kama ndugu bila kujali rangi, na ziwakaribishe wasio Waislamu wenye mtazamo sawa kuhusiana na maendeleo na haki za binadamu bila kujali. Kitakachowaunganisha niwe ni imani ya dini na undugu. Ndicho ambacho anazungumza. Kwa hiyo tusikae kama watu tunaosikiliza hizi taarifa za nje za vyombo vya habari. Maana kilichotokea sasa hivi ni kwamba vyombo vya nje ndivyo ambavyo vinachukua habari kutoka mahali fulani, alafu wanaziprocess, wanatuletea sisi. Kwa hiyo na sisi kwa sababu tuna namna moja tu ya kupata taarifa, nayo ni kutumia vyombo vya habari vya magharibi. Utaona kwamba hatuna namna nyingine, lakini mjitahidi kutafuta vyanzo vingine. Kwa wale ambao wana simu za kisasa hizi za kisasa, naomba tu mjitafutie kwenye YouTube, andika tu Al-Nakba. Al Jazeera wameweka pale kama series 4 za jumla ya masaa kama 2 hivi, wakielezea historia tangu miaka 1948 nini kilitokea. Lakini actually kwa maelezo tunayoyafahamu ni kwamba Al-Nakba ilianza mwaka 1799, haikuanza mwaka 1948. Ilianza mwaka 1799 wakati Napoleon Bonaparte alipoteka sehemu ya Palestina na kuwaahidi Wayahudi kwamba nitawapatieni ardhi. La pili ambalo nataka nilizungumze ni kwamba tunaona sasa hivi kumekuwa na muunganiko wa kati ya Saudi Arabia na nchi za Magharibi, ambao huyu mtoto ambaye anataka kurithi Prince Mohammed anaonyesha. Nataka kwa wale ambao watajaliwa, Mungu atawajalia kuwapatia maisha marefu miaka 50 ijayo, watanikumbuka nikisema hivi: hakuna aliye salama katika nchi za Waarabu as long as Israeli kwa maana ya Zionism itaendelea kuwepo. Wakimaliza, kwa sababu lengo lao ni kuliondoa taifa la Palestina lisiwepo. Shehe Jalala hapa anatamka Palestine au Palestine ambayo ndio wenyewe wanavyotamka, lakini Waisraeli walipokuja wakasema ni Palestina. Sasa kwa nini wamesema Palestina? Hii imewekwa pale kwa maana ya Eretz Israel, the Greater Israel, kwamba wanataka kujenga taifa la mipaka ya kwenye Biblia ambayo inagusa mpaka Cairo, inagusa mpaka Uturuki, inagusa mpaka visiwa vya Cyprus, inagusa mpaka Syria, Damascus, inagusa mpaka sehemu ya nani ya Saudi Arabia, mpaka Iraki, mpaka kote, kwamba ndiko lengo lao, wanataka wafike huko. Kwa hiyo kama hawatamalizana na Palestina leo, lakini itakuja. Na mkumbuke Theodor Herzl, kiongozi wa kwanza wa Wayahudi, alisema Hapa kuna watu wasio na ardhi na kuna ardhi isiyokuwa na watu. Sio, mnaelewa maana yangu? Wakati wameanzisha sasa Uzayuni mwaka 1892 wameanzisha chama chao cha Uzayuni, wanasema hapa kuna watu wasio na ardhi na kuna ardhi isiyokuwa na watu ambayo ni Palestina. Maana yake nini? Ni kwamba wale wote walioko pale, waliokuwepo 600,000 waliokuwepo pale hawakuwa watu, wamevamia. Na baadaye ikatumwa ujumbe ukasema hivi, mchumba yupo anaishi lakini ameolewa na watu. Hao walikuwa ni makuhani wa Kizayuni waliokwenda kutembelea kuona kama wanaweza wakarudi au hapana. Akasema mchumba yupo lakini ameolewa, wakiwa na maana kwamba Palestina ipo lakini imekaliwa na watu. Maana yake hapa ni kwamba kama unasema kuna ardhi isiyo na watu, maana yake na unajua kabisa watu wanaishi, maana yake ni kwamba unataka kwenda kumaliza. Hiyo ni mauaji ya kimbari, na ndicho kinachotokea sasa hivi. Palestina ni mauaji ya kimbari, lakini propaganda za dunia, namalizia, propaganda za dunia zinataka kutuondoa sisi kwenye mauaji ya kimbari yanayoendelea Palestina na kutaka kuona nchi kama Irani ndio wanaofanya mauaji, kitu ambacho sio kweli, kwa sababu mimi kwa utafiti wangu niliofanya miaka mingi sijawahi kusikia Irani imesponsor, sijawahi, pengine sijafanya utafiti wa kutosha, naomba radhi katika hilo kama sijafanya, lakini sijawahi kuona ushahidi. Lakini Israeli ambayo kila siku inaua watu, kila siku inaua utamaduni, inaua maktaba, inaua makumbusho ya Wapalestina, kwa sababu mauaji ya kimbari ni pamoja na kuua hata dini ya watu, nyumba zao za asili, matambiko yao. Ukiyaua yote mpaka watu wanaona kwamba hawana mahali pa kukimbilia kiimani, kiutamaduni, kiasili. Maana haya ni mauaji ya kimbari. Ni mauaji ya kimbari. Walipokwenda Lebanon mwaka 1982, walikwenda wakaweka mabomu kwenye maktaba, wakaua kila kitu, maktaba, shule, nini zote za Wapalestina, ili kusiwe na mahali ambapo wanaweza kusema hii ni asili yetu, hii ni historia yetu. Assalamu alaikum.
Asante. Sikuwa nataka kumkatisha profesa, lakini muda ulikuwa si rafiki pia. Naomba nimlete Askofu Banza dakika 2 asalimie, na baada ya hapo Said Arif, please prepare yourself because
Ninao furaha ya ajabu jioni hii ya leo kuwa mbele zenu, na hususan kwa mambo ambayo ameyaeleza Maulama Sheikh Hemed Jalala kuhusu mtazamo wa kiongozi wa Iran Ayatollah Khomeini. Nimekuwa nikimfahamu Khomeini kwa jitihada zake zote, nadhani tangu ningali kijana mdogo mdogo, na mambo mengi ambayo amekuwa akiyafanya ni kweli yamesaidia Iran, lakini hayo mambo ameyafanya katika misingi ipi? Khomeini tumekuwa tukimhesabu kama kiongozi mkuu wa kidini, kumbe aliona dini ina nguvu sana kuliko kitu chochote. Mungu ana nguvu sana kuliko kitu chochote. Akaona sasa yeye kama kiongozi wa kidini anastahiki kuingia hata katika mambo ya siasa, kuweza kuwashauri viongozi kwamba mambo katika nchi yanatakiwa yaende hivi, yaende hivi, watu wasidhulumiwe, watu wapelekwe namna hii, kuwe na uhuru wa kutosha. Hicho ndicho ninachokiamini mimi, na Mungu ambariki sana kwa kuwa na msimamo mzuri wa namna hiyo, baada ya kugundua kwamba yeye hangeweza kufanya kitu chochote isipokuwa nguvu zote alizozipata zilitoka kwa Mwenyezi Mungu. Niseme maneno machache kutoka kwenye Biblia. Sisi viongozi wa dini, mimi naamini kabisa taifa linatuheshimu sisi, na taifa haliwezi kwenda pasipo viongozi wa dini kulisaidia. Yamkini basi utakuta taifa lolote ambalo halimwabudu Mungu ni taifa la watu ambao hawawezi kubarikiwa. Naomba ninukuu kwenye Biblia kwa sababu mimi ni Mkristo jamani, eh? Katika Biblia Mithali 1:7 inasema hivi: kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Narudia, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Sasa mtu yoyote kati yetu ambaye ni kiongozi wa dini, Ina maana kwamba unamcha Mungu na unawafundisha watu kumcha Mungu ili wale watu waweze kuwa na hekima, ili wale watu waweze kuwa na adabu. Na wewe unapofanya hivyo, ina maana kwamba unalinyosha hata taifa husika kumcha Mungu, waweze kuwa na hekima ya kimungu, waweze kuwa na adabu kwa kumheshimu Mungu, ili Mungu awawezeshe. Kwa haya machache niliyosema, kwa muda wenyewe hautoshi, lakini sina budi kutoa shukrani zangu za dhati kwamba nishukuru taasisi ambayo inaongozwa na Shehe Jalala, yuko wapi? Ameondoka. Na Shehe Jalala kwamba mara kwa mara katika semina zao, katika kongamano zao, kuna vitu vizito ambavyo tunajifunza. Mimi kama Mkristo lazima niseme hivyo. Nimekuwa nikipewa vitabu vya Ayatollah Khomeini, hata juzi kwenye iftari tuligawiwa vitabu. Nimesoma ni jinsi gani alivyochukua dini, alivyochukua na siasa, na kujua kwenye siasa kuna nini, kuna watu wa namna gani, sisi watu wa dini, viongozi wa dini ni watu wa namna gani? Je, ni watu wa kuwasaidia wale? Kama ni watu wa kuwasaidia wale, tuende basi tukawasaidie ili mambo yaweze kwenda vizuri. Mtazamo wangu ni kwamba viongozi wa dini niwaombe tuzidi kuwa na ile hekima ya kimungu, tuzidi kuwa na hekima ya kumwomba Mwenyezi Mungu kwamba Mungu, tunakuomba tatizo la Palestina au tatizo la mahali popote, ingilia kati. Lakini kwa kusema kwamba tujikusanye, kila mtu apewe bastola hapa, kila mtu apewe propaganda ya namna hiyo, mimi binafsi naogopa kwamba inaweza kutufanya tukakuta mahali hatufiki, kwa sababu aliyetumba kama yupo, kwa nini tusiendelee kuwafundisha watu? Mafundisho tunayotoa yamekuwa ni machache sana. Nimefanya research, yamekuwa ni machache sana, tunakuwa na propaganda zingine zingine. Niwaombe viongozi wa dini mwe pamoja na haya yote yaliyosema mahali hapa, tukiwaunga mkono kituo hiki wakati wote wanapopita kwenye semina na mambo kama haya, tukubaliana nao. Mungu awabariki sana.
In the definition of Imam Khomeini Rahmatullah alayhi's definition of Islamic awakening means returning towards the Islamic way of living, returning towards an Islamic culture, returning towards an Islamic civilization. Islamic culture, Islamic life, Islamic civilization is from the perspective of Islamic values, Islamic morality, Islamic ethics, which are not different or separate from human values, human morality, and human ethics. This was what was the definition of Imam Khomeini Rahmatullah alayhi in terms of Islamic awakening. And Imam Khomeini Rahmatullah alayhi pledged that we will export the Islamic revolution to other Muslim lands. We will export it. Export means we will export these thoughts, these visions, which will awaken the people, awaken the Muslims across the world to stand and to rise against the powers which are dominating them, which have oppressed them, which have made them slaves, both their body as well as soul. Those Muslims who are living across the world, who have lost their dignity, who are living a licentious life, who are living their lives in corrupt societies. We should be free from corruption. We should become spiritual and we should pave the way for spirituality. Imam Khomeini Rahmatullah alayhi instructed the entire Muslim Ummah globally to do this journey. And for this, the issue which Imam Khomeini Rahmatullah alayhi took as a leading issue for awakening of the Muslim Ummah was the issue of Quds and Palestine. Imam Khomeini Rahmatullah alayhi got the issue of Palestine, which was before an issue of Arab and Israel, and made it, transformed it into an issue of the global Muslim Ummah, an issue of oppressed against the oppressors, an issue of oppressed against the tyrants, and called all the Muslim Ummah, specifically in this month of Ramazan, to come out on the last Friday of the month of Ramazan and raise their voice against the oppression which is going on globally, specifically the oppression of Israel which is going on in Palestine and the usurpation of Quds which Israel has done. This was the message of Imam Khomeini. And Alhamdulillah, the Muslim Ummah responded to this message of Imam Khomeini. And today, if you look at globally, You can see the effects. You can see the effects of this Islamic awakening across the world. On one hand, you can see the increase of tyranny, oppression, cruelty going on in different parts of the world. But on the other hand, you also see a wave of awakening happening globally. You see Palestine. Today, the Palestinians, despite of limited numbers, despite of empty hands, they are not submitting to the Taghut. They are standing firm. Every day they are giving martyrs. Every day they are getting killed. But they are still standing. And not that they are sitting inside their homes and they are attacked. No, they are out in the field. They are fighting against tyranny. And this was the effect of Imam Khomeini's vision of Islamic awakening. You can see in Bahrain, you can see in Yemen, you can see in Syria, in Iraq, in Lebanon, everywhere. The Muslim Ummah is gradually awakening and they are standing against the Taghut. They are standing against the oppressors, empty-handed. The Yemenis are empty-handed facing this tyranny and aggression going on since years now, without anything in their hands. They are not submitting. This was the vision of Imam Khomeini, which is showing its global effect, whereby the oppressed, the mustazafin, the weak persons in the world who don't have any military power, who don't have any ammunition power, who don't have any muscle power, just with the power of faith, Iman, they are standing against the Taghut. And this was because of Imam Khomeini's vision of global awakening, of the awakening of the Muslim Ummah and the export of the Islamic Revolution which has been done. In the last 40 years, the awakening which is happening globally is the product of Islamic Revolution of Iran. It is because of Imam Khomeini's revolution that there is global awakening which is happening across the world. And this is the reason Mr. Trump now wants to destroy the Islamic Revolution. As they have said that we will not allow the Islamic Revolution to enter into its 40th year. In next 2019 February, it will be the 40th anniversary of Islamic Revolution. And Trump has said that we will not allow this Islamic Revolution to enter its 40th year. We will not allow the system of Wilayat Faqih to prevail for the 40th year. We will destroy this system. We will destroy this regime. But this most impure and devilish being on the earth doesn't know that this Islamic Revolution is not an output or not a product of Iranians. It is an Islamic revolution. This revolution is based on faith. It is an ideological revolution, and you cannot destroy the Islamic Revolution. Since time is very short, we have been told very less time has been given. I'll just narrate one incident of Imam Khomeini so that you can understand that this wave of global awakening which is happening cannot be stopped by anyone. This journey has started and it will reach its destination. Once Imam Khomeini rahmatullah alayhi was sick and he was not able to come out on the media after the Islamic Revolution for some time. At that time, Reagan, the president of US, spread this news that Imam Khomeini has died and there is no successor of Imam Khomeini and this revolution will end, this system will end. After some time, Imam Khomeini came on the media and said and told to America that you are thinking that your problem is with Khomeini, that if Khomeini dies, this revolution will end. Your problem, you don't know, is not with Khomeini. Your problem is with Allah, because this revolution is an Islamic revolution, is a divine revolution. Even if Khomeini passes away, this revolution will survive. So if you want to kill someone, then don't be after the death of Khomeini, be after the death of Allah. And Allah is Hayyul Qayyum. Allah will never die. So be sure that this revolution is not going to die. This spirit of awakening is not going to die. This will go on. This will continue.
This is a dream which Trump and his affiliates and his associates and Israel is having, that by putting all the sanctions, all the pressure, by having some munafiqeens inside the Islamic system, they are going to destroy this Islamic revolution and stop this Islamic awakening globally. This is just their dream, and this Noor of Allah cannot be extinguished. It cannot be extinguished. Today, this Noor of Allah, this vision of Imam Khomeini is present not just in Iran, it is present in Pakistan, it is present in Kashmir, it is present in Lebanon, in Palestine, in Yemen, in Syria, in Iraq, and even in Africa. This program which you are doing today is a proof, is a slap on the face of Trump that you want to destroy the Islamic revolution in Iran. When come over here 10,000 kilometers away from Iran. We are today commemorating the death anniversary of Imam Khomeini and remembering this Islamic revolution. This is a proof that this revolution has taken its roots globally and you cannot now destroy it. This wave of awakening will go on. It will increase day by day, and with only the power of faith, istiqamat, resistance, tolerance and sabr, inshallah, with all prayers to Allah subhanahu wa ta'ala, and in this holy month of Ramzan, with the blessings of the month of Ramzan, with the barakah of the month of Ramzan, very soon these cancers of humanity, these tyrants, these oppressors will be uprooted, and our holy lands will become pure. The Muslim lands will be purified from the presence of these taghus. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante. Said Arif amezungumza mambo mengi, lakini katika baadhi ya mambo ambayo nimeyanukuu anasema mfumo unaopingana na Mungu, yani kwa maana ya mfumo wa kitaghut, haukubali binadamu waishi na wafaidike. Pia mfumo huo hautaki hata mataifa yajitawale na wanataka kujipenyeza kila mahala. Imam Khomeini alisimama dhidi ya mfumo kama huu na hatimaye aliuangusha utawala uliokuwa unaongozwa na dhalimu ambaye alikuwa akiitwa Shah. Baada ya samari hii, naomba nimkaribishe kwenu Said Ali Riza. Said Ali Riza ataongea Kiingereza. Said.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa bihi nasta'in wa khairu nasirin mu'in. As the time is short, I'll be very quick and brief. There are 2 points very quickly I want to make about Imam Khomeini's life. First, he gave a voice against oppression, and that voice still lives. When he said, let's take a stand against oppression, he lived the example himself. He stood up against the greatest of the tyrants in his time, the king of Iran at the time, America at the time, and all the other powers. He stood up and he said, I'm going to take a stand, and he took a stand. And today his message lives. It lives through the fight against oppression. So the greatest message of Imam Khomeini is that we should fight against oppression.
Asanteni wote kwa kusikiliza. Ujumbe wa jumla wa Imam Khomeini ni kusimama dhidi ya kila anayemkandamiza mtu na anayemwonea mtu. Kwa hiyo message tunaondoka nayo hapa ni kwamba tunaalikwa katika matembezi ya amani yatakayoanzia Ilala Boma mpaka viwanja vya People siku ya Quds, ambayo itakuwa ni siku ya Ijumaa ya mwisho, itakuwa ni tarehe 8 mwezi wa 6 2018. Matembezi yataanza saa 2 asubuhi. Tutafungiwa na Qur'ani itakayosomwa na wasomaji wetu kutoka Jamhuri ya Kiislamu ya Iran.
Allah ya Allah, Allah ya Allah, Allah ya Allah, Allah ya Allah, Allah ya Allah. Everywhere I go, you are the shining light. You are the only hope in our darkest night. You made this universe in peace and with no fight. You want human beings At the highest high. Allah ya Allah, Allah ya Allah, Allah ya Allah, Allah ya Allah, سامحنا يا الله وارحمنا يا رب واغفر خطايانا. أنت يا الله يا رحمن يا رحمن يا برهان يا سبحان يا رحمن يا رحمن يا برهان يا سبحان. در شام تار من نور امیدی یارب بر دشت جان من یا رب تو باریدی بگذر ز تقصیرم ای نور جاویدان بر من فرود آور رحمت و غفران. الله یا الله، الله یا الله، الله یا